Habari za mchana mtazamaji wa ITV popote pale ulipo. Hizi ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu, karibu. Habari za saa pia zinakujia mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Geita Bwana Martin Shigela ameonya makundi ya wananchi wanaojihusisha kuvamia na kuvichoma moto vituo vya polisi ili kushinikiza jeshi hilo kutatua mivutano baina ya wananchi na polisi, badala yake watumie njia sahihi za kisheria ili kumaliza matatizo yao bila kujichukulia sheria mikononi.
Niwaombe na kuwasihi ndugu zangu, mara kwa mara tutii maelekezo ya jeshi la polisi ili kujionyesha umwamba. Mnaenda kuvamia kituo cha polisi kama ndugu zangu wale wa Chato pale, ni hatari sana kwa maisha yetu. Maana miongoni mwa wale wanaofanya hivyo, uwezo kujua wengine ni watu gani mle ndani. Wanaweza kuwemo majambazi, wanatafuta silaha, wachukue zile silaha waje warudi tena kuwavamia nyinyi wananchi ambao mlikuwa mnadhani wanavamia kituo cha polisi. Kwa hiyo kila mara utii bila shuruti ni msingi wa kwanza wa utawala wa sheria, lakini pia utawala ambao unazingatia haki za watu wote.
Ombi la kuingizwa katika mpango wa Corporate Social Responsibility, kwa kifupi CSR, kupitia halmashauri zetu ili tuweze kupatiwa magari, pikipiki kwa ajili ya polisi kata. Lakini pia tunaomba upatikanaji wa maeneo kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya polisi kwenye kata zetu. Pale maafisa maendeleo miji wanapoweka mikakati ya maendeleo kama vituo vya afya, shule za sekondari, basi muangalie pia upande mwingine umuhimu wa kutenga maeneo kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya polisi pamoja na nyumba za askari.
Mahakama pamoja na jeshi la polisi mkoani Mara wameshauriwa kuweka mazingira wezeshi kwa mawakili wa kujitegemea kufanya kazi ya kuimarisha haki jinai kwa kuendelea kuboresha mazingira wezeshi ya kufanya kazi kwa mawakili.
Kwa mfano, kesi inapangwa saa 3 asubuhi lakini ikaitwa saa 8 mchana. Hii humsababishia wakili na mteja wake kupoteza muda mwingi ambao wangeweza kuutumia kwa shughuli zingine. Jeshi la polisi kutowapa ushirikiano mawakili na mara nyingine kuwachanganya mawakili kwenye tuhuma za wateja wao. Kuna wakati mawakili wamekuwa wanajumuishwa katika tuhuma za wateja wao pindi wanapokwenda kuwaona, wengine hata kuwakatalia kuwaona wateja wao wanapokuwa wamekamatwa polisi.
Haki inayochelewa ni kama haki iliyokataliwa. Lakini pia tunatambua haki inayoharakishwa ni kama haki inayozikwa. Kwa kupitia wadau wetu tumekuwa tukisaidiana kuhakikisha msingi mkuu na jukumu la mahakama la kutoa haki kwa wakati linafanyika. Naomba nikuhakikishie kwamba haya yote uliyotuambia tumeyapokea na tutayafanyia kazi.
Na mkuu wa wilaya ya Bunda mkoani Mara Dr. Vincent Naano amepiga marufuku kwa wafugaji waishio katika vijiji vilivyopo kando kando ya hifadhi ya Serengeti kuingiza na kuchungia mifugo yao katika hifadhi hiyo, kwani hifadhi hiyo pia ipo kwa mujibu wa sheria na imekuwa ikichangia pato kubwa la taifa, na wanaokiuka agizo hilo wanachukuliwa hatua kali za kisheria.
Chonde chonde, usipeleke ng'ombe. Wakiingia humo tutafuata sheria. Hata mimi DC siwezi kuingilia, kwa sababu mimi kazi yangu mojawapo nimeapishwa kulinda sheria, kutenda haki. Ndio kazi yangu kubwa mkuu wa wilaya, kulinda sheria, kutenda haki. Sasa wewe ukivunja sheria ukaingiza mifugo kule kwenye hifadhi, wakati huo ukiniambia mkuu tusaidie, mimi nitakuwa nakiuka kiapo.
Labda kwa niaba ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, nipende kuchukua fursa hii kuwapongeza wananchi wa wilaya ya Bunda kwa kushirikiana na Hifadhi ya Taifa Serengeti katika kuhakikisha kuwa tunailinda hifadhi yetu. Lakini pia nipende kusema kuwa TANAPA iko bega kwa bega kushirikiana na wananchi wanaokaa pembezoni na hifadhi za taifa Tanzania.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa, mtazamaji endelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki. Asante. Mtazamaji wa ITV, katika kuhabarisha matukio muhimu yaliyojiri na kutokea katika mikoa mbalimbali na kufanyia utafiti wa kina na waandishi wetu katika mikoa hiyo hapa na pale, na kuletea habari za kiutamaduni, kiuchumi, kijamii na kisiasa kutoka kwa waandishi wetu. Hapa na pale ni kila Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 12 jioni hapa ITV. Usikose.